Matusha ndugu yangu. Ulivyoniambia niende kwa kaka, mimi nilivyotoka tu hapa nikaenda, lakini mwenzangu hata sijui nisemaje. Nimefika kule tumesalimiana na wifi, lakini wifi mwenzangu kaanza kunigia malalamiko hayo, yaani sio saizi yangu. Ananiambia kaka amhudumii, amwachie hela ya kula, anamfubaisha na hivyo ndo aishamshinda. Akimwachia 10,000 leo, mwezi, wiki, ndo anamgea hela. Yaani hivyo na ndo aishamshinda. Alafu yeye kinachomuuzi kuambiwa yeye avae mabaibui. Mimi nikaitikia sawa, mimi nitaongea naye, nitajitahidi. Akikataa akikubali, ila hawezi kukataa kwa sababu bado mkewe anakupenda. Haya, lakini mimi ndo hivi alishasema. Kwa hiyo ongea na mwanao, mimi nakufikishia wewe. Sababu mkubwa.
Hayo ndio aliyotaka kakako, kuwatafuta watu 2,000. Hayo ndio aliyoyataka. Sasa basi, mapenzi waingilie. Leo anafanya hivyo kwa sababu mwanaume hela ndani hana, na kama angekuwa ampi chakula sasa hivi tushapata mashtaka, angeenda kwa mtoto kuweka ushahidi, lakini yeye kwa sababu hela hana, kile anachokitaka yeye akipati kwa nafasi kwa wakati. Sasa basi, mapenzi waingilie kwa kutokana tukio, kesho na kesho kutwa hela zimepatikana, wameelewana, aibu tutakuja kuona sisi. Ila mzigo ukimshinda mwenyewe atakuja atasema, mimi mzigo nimeutema, naingilia Samvula Chole kutafuta mkulima, naingilia Kibudi kutafuta mtu mkulima. Manake kila mtaka nyingi na saba umkuta mwingi msiba, na kila mchuma janga wana kwake wako kwenye sisi. Sisi kazi yetu kumfuata nyuma, hatutomwacha, tutamwachia nani na yule wa kwetu. Na leo anaonekana mbaya, anaonekana udhaifu ndani unaongezeka, unaendelea kwa kutokana na hela ndani ya hakuna. Mwanamume akiwa na hela, mkewe anachokitaka atakipata, atakihitaji kwa atakipata kwa nafasi, na mwanamke atamsikiliza mumewe. Hayo yote tutakuwa hatuyasikii, kelekeze hata hatuzisikii. Wanafanya hivi kwa sababu hela hawana, ndio maana wanasikia kelele zote. Mbona juzi na jana hatukusikia?
Huwezi jua. Solijua sawa sana siku akiza. Labda akashampata saizi yake, akashamuona baba bule yule, ndio hivi tena anaanza visa. Manake hivyo visa tu.
Ah, ngoja tuone.
Langu jicho.
Ngoja tuone kinachoendelea. Lakini hao ndio wanataka. Kila mchuma janga wala na kwake.
Na ndio Na wewe ndio ulichokitaka. Enda kwa kakako, enda kwa kakako, haya yani kuta mambo hata sio saizi yangu. Eti ndio kuniambia mimi ndio.
Sawa mwanangu, bila kwenda huko tungejuaje?
Acha kuja Mungu.
Nimekuelewa.
Yaani mke wangu, yule shoga yako sijui rafiki yako yule, sina hamu naye kabisa.
Kafanyaje tena?
Nimekutana naye pale njiani pale kule mama nani anauza samaki pale kwenye kona pale. Nimemsalimia, shemeji vipi? Kwanza kanifanyia ile macho vile mnavyofanyaje fanyaje ile sijui kufanyaje fanyaje ile. Akanipiga bonge la sonyo. Mimi nikajiuliza shemeji vipi? Akanitema mate akaondoka. Sasa nikajiuliza kwani nimemfanyia nini huyu? Hakunisemesha kitu. Kwani wewe umemwambia nini yule?
Aka, mimi sijamwambia kitu chochote. Mimi akija hapa tuongea stori za kawaida kama stori zetu zile kawaida. Sijawahi kutoa mambo ya ndani kumwambia yeye, wala sijawahi kumwambia kitu chochote kuhusu wewe. Sijawahi hata siku moja. Sasa nikuulize wewe, umemfanyia nini mpaka Mkakutana njiani, yeye anakusonya tu na sio kawaida yake. Akusonya, akutemea mate, sio anakufanyaje? Nikuulize umefanya nini? Au umemtongoza mdogo wake? Maana nyie wanaume na nyie sometimes dishi zinayumba.
Hamna. Hamna. Wewe unajua mimi mwenyewe mambo hayo mimi na wapi na wapi mambo hayo. Wewe simu yangu tunakaaga nayo siku nyingi tu hapa. Siku kibao hapa. Zaidi ya message za mitandao hakuna mtu anayepiga wala kutuma message zaidi ya ndugu zako wewe au ndugu zangu mimi. Na sasa mimi namtongoza mdogo wake kutafuta nini? Kwani mimi haunitoshi mpaka nitafuta mdogo wake? Basi mwambie bana, kama kuna sehemu yoyote mimi nimemkosea niambie. Hiyo namna gani ya kujirekebisha. Lakini vile mimi sipendi vile. Unafahamu?
Basi sawa. Mimi nitaongea naye, nitamuuliza shida nini, nadhani ataniambia, hawezi kunificha. Alafu mimi nitakuja nikwambie. Sasa kama umekosea sehemu, utaenda umuombe radhi, umuombe msamaha. Watu tuishi vizuri.
Haina shida. Alafu yule Muha umekutana naye?
Ah, hajaja.
Basi kaja hapa. Nimempa hela yake. Kwani haijaisha tu hela mpaka leo?
Mimi sijampa. Sasa nimpe hela gani? Wewe toka kipindi kile hujaacha hata 100 humu ndani. Hela ya mwisho ni ile uliyompa wewe. Mimi sijampa hata 100. Kila akija namwambia mimi sina hela sababu hamna hela yoyote humu ndani. Kwa hiyo ya mwisho ni ile uliyompa wewe. Mimi sijampa hata 100.
Basi sawa, kesho kutwa mimi nitapata kazi hapa, nitaenda kumpa hela yake yote na tutanunua mashuka mengine. Au unasema?
Basi sawa mume wangu.
Mimi nimekuja hapa nimekuja kuomba msamaha. Kwa ile mara mwisho nilikukosea kwanza nimekuja kuomba msamaha.
Wewe na usijali, mbona hayo mambo ya kawaida kwenye mahusiano huwa yanatokea tu mara kwa mara. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, mbona kawaida mpenzi wangu. Ila mimi nashukuru umejua kosa lako na nimefurahi sana kwa kufanya hivyo. Vipi lakini niambie.
Wewe unajua mimi nakupenda, sio kama sikupendi. Mimi nakupenda ila sema ndio hivyo tena makundi si unajua tena. Unajua ndio baba mpenzi kila kitu. Yaani tamani uje kuwa baba mtu wa kweli, yani unioe umesikia.
Sio ushaanza kunifunga funga kamba zako, sio unajua wanawake nyinyi ni wengi vibaya.
Sasa umesikia baba mpenzi?
Nakusikiliza.
Mwana yaani nataka kuja kumtolea barua. Nataka nikuite mume wangu. Sasa sio kila siku mimi naangalia vijana wenzangu. Mimi nataka nije kukatwa kijola.
Hayo limeisha, mbona tu. Mimi nitapambana kwa ajili yako. Yaani barua ni jambo la heri, afu ni kitu simple sana kwangu. Afu mimi nimefurahi sana kusikia hivi. Kwa hiyo usiwaze wala nini, usijali. Barua itatoka. Sasa mimi naanzaje kuacha mtoto mzuri kama wewe? Shepu unayo, sura unayo, muonekano. Sio mimi tu, mwanaume yote yani akipewa ofa kama hiyo hawezi kuikataa yani. Sio mwanaume tu, hata shetani tu mwenyewe hawezi kuikataa ofa kama hiyo. Mimi nashukuru sana kwa kulifahamu kwamba unanipenda. Sema nitapambania.
Ah, sawa.
Basi poa, mimi na harakati zangu hapa niingie road, si unajua night tutasomana baadaye basi, ila nimekumisi sana ulivyokuwa unarukaruka, unanikimbia sana. Sema mimi ningefurahi sana kama ningepata hata kumbato lako mpenzi wangu.
Haina shida.
Sasa Mau, mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Mimi lengo langu kubwa ninachotaka, nataka niishi na wewe kabisa. Mimi hapa yani najisikia furaha sana. Kwanza nimekuja kukushukuru kwa sababu toka nikutane na wewe sasa hivi kila kitu ninachokihitaji nakipata kwa wakati, kama ni pesa wananitumia kwa wakati, yani najisikia amani sana.
Ndio.
Lakini pia nilitamani nipajue kwako. Nikishapajua kwako pia ninahitaji kuishi na wewe kabisa. Nataka niachane na mume wangu niishi na wewe kabisa.
Hilo mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri sana kwamba umesema unahitaji kupajua kwangu, na usijae, utapajua tena. Pengine kesho nitakupeleka nyumbani Ukapaone, upajue. Lakini umesema pia unahitaji kuishi na mimi moja kwa moja. Lakini kumbuka wewe una mume. Sasa sijajua hapa ili umeliwekaje.
Kuhusu mume wangu, mimi najua ninavyodili naye, kwa sababu nahitaji anipe talaka. Kisha nipa talaka nije kuishi naye. Ndio maana nimekuja kukwambia kwanza kwamba nataka niishi na wewe kabisa. Nikishaenda kuomba talaka najua kabisa ninapoenda ni wapi. Sababu kwa sasa hivi najisikia amani sana, najisikia niko huru sana. Kwa mapenzi ya nje nje, kila kitu unachonihudumia napata. Kwa hiyo natamani niishi na wewe kabisa kama mume wangu.
Basi hilo halina shida, yani kama umepanga hivyo hilo halina shida, na mimi nimelipokea kwa mikono miwili. Nitakupeleka nyumbani ukapaone, lakini pia wewe nenda kafuatilie huo mpango ambao umeusema. Ukishafanikiwa, yani pale ni 24 hours, pale ni nyumbani kwangu na ni nyumbani kwako pia. Kwa hiyo karibu wakati wowote ule. Lakini sasa rafiki yako ulimwambia?
Rafiki yangu nimemwambia.
Na baada ya kumwambia alikushauri nini?
Kama unavyomjua. Yaani mawazo yangu yale yale niliyokuwa nawaza, na yeye kanishauri vile vile.
Namjua vizuri yule. Najua. Basi mimi niseme nimekuelewa, na hapa wewe nenda kafuatilie, ukishafanikiwa saa yoyote, yaani ukishahakikisha tu kwamba umeipata talaka yako, basi nipigie simu, peleke nyumbani ukapaone. Kama nitakuwa nyumbani nitakuelekeza namna ya kufika ukapaone, ili tuendelee na mambo mengine. Lakini kuwa makini, usije ukafanya tena mambo mengine yakawa tofauti. Kwa hiyo nenda kadai talaka kwa utaratibu, upate talaka yako. Ukishatoka hapo, mimi nakukaribisha, karibu kwenye kasri langu.
Nashukuru sana kwa hilo, sababu toka nikutane na wewe hakuna ninachokikosa, kila kitu nakipata kwa wakati.
Ndio.
Lakini pia nina shida na 100,000 ya mafuta.
Sasa 100,000 unaenda kununua nini? Yaani mafuta tu? Hauna kitu kingine ambacho unahitaji? Kwamba ukinunua mafuta tayari yani imeisha. Mbona unajidharau? Omba pesa nyingi, omba 500,000, 600,000. Mtu yani anatoa pesa kabisa, anajua hapa anatoa pesa. Wewe ni mtoto mzuri, utakuwa upendeze, yani utakuwa unakshi kabisa. Wewe sio mtu wa kuishi kwenye maisha kama hayo. Kwa hiyo usiombe pesa ndogo ndogo bana. Kwa nini unakuwa unajibana bana? Au unanichukuliaje? Usiogope hivyo. Kwa hiyo hilo halina shida, mimi nitakupatia iko kiasi, ila sitakupatia hiyo 100,000. Najua 100,000 haitakufikisha popote. Kwa hiyo nitakupatia kiasi ambacho nitakuwa nacho, kafanye mambo yako, lakini pia ndani ya siku mbili tatu hizi nataka nikutoe.
Kweli?
Ya, nataka nikutoe sehemu moja hivi amazing kabisa, ni uende ukaenjoy yani mpaka usahau yote yaliyopita kwa maskini wako. Ya, hivyo yani. Kwa hiyo usijali.
Sawa, lakini pia na ukinipigia simu labda sijapokea au ukinitumia message sijajibu, mume wangu ananibana sana pale nyumbani.
Ndio. Ndio.
Yaani sina uhuru na mume wangu.
Hilo mimi nalifahamu. Yaani wanaume maskini ndo walivyo. Yaani simu yoyote ya mkewe yeye anahisi anachitiwa tu. Yaani hakuna kingine anachowaza kwa sababu anajua hana pesa. Wakati wowote anaweza kachukuliwa kama hivi ninavyokuchukua hivi, lakini wasiwasi ni akili. Kwa hiyo mimi nafahamu wanaume maskini wapo kama hivyo. Kwa hiyo hilo wala halina shida, mimi nimekuelewa vizuri. Yeah.
Basi sawa, nashukuru sana.
Kwa hiyo hamna shida yote, mimi nimekuelewa. Wewe nenda, tuwasiliane.
Haya sawa.
Haya.
Basi kwa heri.
Haya, karibu bana. Takumisi yani ukitoka tu nakumisi, yani hata ukigeuza tu kisogo tayari nishakumisi, ila sina namna. Wewe nenda.
Mimi pia nakumisi.
Ah, basi sawa.
Haya.
Haya, nashukuru sana.
Sawa.
Kupata, wewe unapata nini?
Hamna nachopata. Jina.
Jina tu. Simu zilizotoka kupigia wewe si chini ya 50.
Ndio.
Unatafuta nini kupata? Kwa sababu kama mimi msaada ningetoa msikitini, wapi wapi wapi, kwa watoto yatima wanataka misaada kupata. Wewe kupata hela uleti kwa nini?
Nimepata wito, afu nisikilize kwanza na mimi maelezo yangu ambayo nitaongea. Naomba nipe nafasi.
Nakusikiliza, ongea.
Unajua tumefanya kazi miezi 11. Lakini mwezi huu mmoja mimi ndo nani? Nanidai na changamoto za shule. Unajua Januari huu.
Una muda gani hujanipa pesa?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Tulikubalianaje?
Hiyo si 700,000 tu.
Ndogo eh?
Si ndogo.
Ila
Bosi, tumetoka mbali ujue. Na mimi na malengo, ndio maana nikachukua mkataba kwako. Lengo chombo kiwe cha kwangu. Nishapiga miezi 11 bado mwezi mmoja. Na miezi 11 yote nilikuwa nimefanya vizuri. Nimeomba ndani ya huu mwezi mmoja. Ndio maana nakwambia na mimi naomba unisikilize kibinadamu.
Kukua hivyo babu. Eh? Hivi mimi nifanye nini? Hiyo bado nimekupa chombo. Unafanya kazi. Kuna muda ananipiga bosi, mimi sielewi nyumbani watoto wajala. Na kutumia hela kwenye simu. Ina kwamba unanichezesha kikoba mimi. Kwa hiyo unaona unaniweza.
Hapana.
Unaniweza kupata sasa hivi.
Juu yako bosi, mimi siwezi kuongea. Mimi naomba tu msamaha kwako. Na jinsi gani wewe tutapata mwafaka hapa. Kama mkataba ushapita, tujue jinsi gani utanisaidia. Hatuwezi kuingiza mkataba ndani ya mkataba.
Kupata?
No.
Sina mambo mengi. Nakupa wiki moja. Pesa nilishaipata.
Sawa.
Nishamaliza.